Miongoni mwa wizara ambazo tunafanya kazi kwa pamoja bega kwa bega, basi moja ya kwanza ni Wizara ya Elimu. Walimu tuambie watoto wale kwenye vyandarua ili wawe wazima. Zamani tukifa kipata malaria akili yapanguka wengine, na vifo vilikuwa vingi, watoto wajawazito. Sasa hivi tuko pazuri kweli. Afya za wananchi ziko mikononi mwetu sisi watu wa afya, kwa maana ya kwamba tuone kipi kinapaswa kupeleka kwa wakati husika. Sasa wenzetu wa malaria wana mambo mengi ambayo wanayafanya, na kupitia kwenye wahudumu wetu wa afya kuanzia ngazi za jamii, lakini vituo vyetu vya afya na hospitali zetu, kuna kazi kubwa ambayo inafanyika, na ndio maana tunapata takwimu kutuambia sasa hivi ugonjwa wa malaria unakwendaje. Jitihada mbalimbali zinafanyika kuhakikisha madawa yapo, vipimo vipo, na sehemu zitakazotakiwa kwa huduma, iwe mama wajawazito, iwe watoto, iwe watu wazima, wanapatiwa huduma hizo. Lakini pia tunakuwa tuna afua nyingine ya kugawa vyandarua. Ni imani yangu kila nyumba ina vyandarua. Hakuna nyumba hata moja ambayo haikupewa vyandarua kwa mujibu wa mahitaji. Ilikuwa hukupewa itakuwa nyumba yako ilikuwa haihitaji, lakini kwa mujibu wa wagawaji wa vyandarua, na mara hii tuligawa kidijitali, kila mtu kapokea message kwanza, umesajiliwa. Walimu kama tulivyo, walimu ni kioo katika jamii. Tuwaambie watu chandarua kinatumika kwa ajili ya kulalia na si kwenda kuzungushia mboga ya mriba na makidheri. Magonjwa kwa magonjwa tofauti, lakini kina mama wajawazito na wengine, tumieni vituo vya afya vilivyo karibu yenu. Wapo watu hapa, atatoka huko, atatoka Wesha, kituo cha afya cha kwanza kashakiacha, atapita chingine cha pili, anakwenda kituo cha nini, hospitali ya vitongoji. Au mtu anaacha kituo kilichoko cha Junguni na wapi Kinyasini, unakwenda kutumia muda mkubwa. Vitu hivi vingi viko katika vituo vyetu vidogo. Wao kule kituo kidogo kikikwama, watakuhamishia kwenye kituo chingine. Juhudi za serikali kila tunafanya kazi tunapeleka kwenye ngazi zote za chini. Kwa hiyo jaribuni sana kutumia na watu wasijifungulie majumbani. Lengo letu ni kutokana na vifo vya mama na mtoto tuvipunguze. Kupunguza kwake ni watu kutumia nini? Hospitali ili ajili ya kuikinga nchi yetu. Tukipata magonjwa hapa hata wageni hawaji, uchumi wa nchi yetu hautokwenda vizuri. Kila mtu achukue experience ya COVID-19 iliyotupeleka mpaka ikawa tunafungua madarasa kuwapa watoto homework wafanye majumbani. Lakini Mwenyezi Mungu katufungua kupitia COVID, imetufundisha mambo mengi ambayo kwa upande wa Wizara ya Elimu najua infrastructure imekwenda vizuri, lakini na upande wa afya na maeneo mengine tukaona kwamba kumbe bado hatujaweza kuhimili magonjwa makubwa ya mlipuko. Kwa hiyo na sasa hivi maskuli mapya yenye vifaa vya kisasa. Kwa hiyo niombe sana, ukimkuta jirani yako anafanya hivyo, mwambie chandarua hiki kimetolewa kwa ajili ya matumizi ya mama, ya mtoto, mama mjamzito na mtu mwingine, ulale kwenye chandarua. Tumie fursa hii kwenu kukwambieni, maana lililoko Pemba au lililoko Unguja, lililoko Dar es Salaam na Pemba litafika. Sasa hivi kuna vijana wanapita, vijana wetu kwenye maeneo tofauti kutoa elimu juu ya haya magonjwa ya kuharisha. Yapo kwenye maeneo tofauti, na wengine wanapata severe diarrhea ambayo ni kali sana. Lakini Mwenyezi Mungu aendelee kutulinda. Hatujathibitisha kifo chochote kwenye ugonjwa huo, lakini wagonjwa wanaopata huo mharo wapo. Kwa hiyo niwaombe sana wale walimu ambao wanasimamia masuala ya afya kwenye mashule, wao waweze kuwa angalau kutumia dakika 10 za kuwaeleza watoto kwenye masuala mazima ya vyakula kwenye hayo maeneo. Uzuri ni mmoja, Pemba kufanya kazi si kugumu, kwa sababu baraza la mji linatoa mashirikiano, Wizara ya Elimu, na nina imani huko wanapita maafisa wetu kuona vyakula kwenye watu wa wilaya mkoani, watu walioko wilaya Micheweni, kwenye mauzaji ya vyakula yale ya recess kule maskulini, ili kuwakinga watoto wetu. Ni jukumu letu sote, lakini sisi tunasema kinga ni bora kuliko tiba katika afua zetu muhimu. Shirikiano ya dhati, kwa sababu mjenga nchi ni mwananchi na mwenye kubomoa nchi.